Na mtazamaji, kukosekana kwa mwanawe Odinga Raila Odinga Jr mitandaoni na ukimya wake wa muda mrefu wazua wasiwasi na minong'ono mitandaoni. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Kwa muda mrefu ikizingatiwa kuwa mrithi wa babake, hatua za hivi majuzi za Raila Odinga Jr mwanawe Odinga zimezua minong'ono na wasiwasi kuhusu iwapo bado ana matamanio ya kisiasa na ya kumrithi baba yake. Kwa mwanamume huyo ambaye hadi hivi majuzi alikuwa akijishughulisha sana na siasa, umaarufu mdogo wa kinara huyo mdogo wa chama cha ODM Raila Odinga umewaacha wengi wakidhania kuhusu mpango wake wa mchezo wa kisiasa kuendelea. Katika kuelekea uchaguzi mkuu wa 2022, Raila Odinga Jr alichangia pakubwa katika kampeni za urais za babake na alikuwa tayari kupigana na mtu yoyote ambaye aliweza kumuingilia baba yake. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 44 alikuwa kila mahali alipokuwa akipiga kura kwa ajili ya kuchaguliwa kwa waziri mkuu huyo wa zamani kama rais wa Kenya katika kisu chake cha tano katika kiti cha urais. Hata baada ya kura ya Agosti 9 mwaka wa 2022 ambayo ilimuona naibu rais wa wakati huo William Ruto kupata ushindi mnono na kuwa rais wa tano wa Kenya, Raila Odinga Jr mwanawe Raila alisalia na sauti bado, lakini katika kipindi cha miezi michache iliyopita amechukua kiti cha nyuma katika maisha ya kisiasa babake, na sasa hivi ameweza kubaki kimya kisijulikane sababu kuu ni nini. Dadake mdogo Winnie Odinga amekuwa na sauti na ushawishi mkubwa katika ODM na siasa za upinzani kwa ujumla. Sasa akiwa mjumbe wa bunge la Afrika Mashariki EALA, Winnie anadaiwa kuwa chaguo la babake la mrithi katika siasa za eneo la Nyanza, wala sio Raila Junior. Kwa upande wa Junior, mtoto pekee wa waziri mkuu wa zamani, ukimya wake ni mkubwa sana ambao haujaonekana kwa mtu huyo ambaye siku zote alikuwa tayari kumkabili yeyote yule aliyekanyaga miguu ama kumuingilia babake. Hali yake duni ya kisiasa imewashangaza wengi na kuzua minong'ono na gumzo kubwa mitandaoni. Raila Junior anasemekana kujiondoa katika kusimamia biashara ya mabilioni ya familia yake. Je, inawezekana kwamba anakusanya mitambo yake ya kisiasa kimya kimya tayari kuzindua taaluma yake ya kisiasa mnamo mwaka wa 2027? Au je, ameamua kuacha siasa baada ya kushindwa kwa babake katika uchaguzi wa mwaka 2022? Je, mtazamaji, muonekano wako ni upi kulingana na taarifa hizi? Na kuachia uwanja huo wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.